Ni kushukuruni kwa kunialika, na imekuwa bahati kwa sababu nimerudi jana toka jimboni, leo napata hii ni bahati. Na nyinyi timu yetu ya daraja la pili, mtembee na nyota ya kwangu, nyota ya chief, kuhakikisha mnafanya vizuri. Tuna imani sasa Dodoma itachangamka mkisha kuwepo nyie na ndugu zetu wa DFC, nadhani tutafanya vizuri. Lakini mimi niwaambie, timu zetu hizi za academy ni rahisi sana kupata mafanikio. Nina imani kabisa nyinyi mtafika mbali kama wenzenu wa Alliance. Wakati Alliance inaanza watu hawakujua kama itafika mbali, lakini wenzetu kule walikoendelea michezo inaanzia kwenye academy halafu ndo kwenda kwenye senior mpaka kwenye ligi za nchi. Kwa hiyo niwaombe tu mfanye juhudi. Kutambulishwa hapa hakuna maana kwamba tayari umeshafanya vizuri. Chezeni kwa bidii kwa faida yenu wenyewe, lakini kwa faida ya academy yenyewe. Na bahati nzuri sasa mko daraja la pili, tuwe na imani mwakani timu yetu hii ipande daraja na kuwa daraja la kwanza, mwaka unaofuatia ligi kuu. Na sisi kama wabunge tutatafuta njia ya kuweza kuwasaidieni ili mfikie matumaini hayo. Kingine, nidhamu. Mara nyingi wachezaji nidhamu inawashinda, na wale wote wasiokuwa na nidhamu hawafiki mbali. Ukifika mbali basi umezaliwa na kipaji. Hatujasikia watu wasiokuwa na nidhamu wanafanikiwa. Niwasihi sana mcheze mpira kwa nidhamu, na nidhamu sio kuamkia shikamoo, nidhamu ya mchezo, nidhamu ya mchezo, lakini kuzijua sheria 17 za mpira. Baada ya kusema hayo, kwa sababu sio jukwaa hili, ukituachia sisi wanasiasa naweza kuhutubia nikasahau kama hapa ni kiwanjani. Mkurugenzi, nawashukuru sana sana sana, na karibuni bungeni na karibuni hapa Jamhuri. Wiki ijayo na sisi tutaanza mazoezi hapa. Asante sana.